ITV ilifika katika mtaa huo wa Mkunguni B na kukuta wakazi wa maeneo hayo ambayo yamepakana na mto Msimbazi wakiwa wamezunguka eneo hilo, huku mali zao zikiwa ziko nje, mafundi TANESCO wakiondoa vifaa vyao huku wakisimamiwa na polisi kulinda usalama wao, ambapo wakazi hao hasa wanawake wamesema hatua hiyo ya kuwabomolea nyumba zao bila kuwapa taarifa ni unyanyasaji wa hali ya juu na hawajui watalala wapi.
Sisi tunacholalamika utaratibu hakuna. Hatujakataa kuhama bondeni, ila tunachotakiwa kuhama sisi kwa utaratibu. Wamekuja wanatubomolea, wanasema wametugea viwanja. Huko kwenye kiwanja tunaenda kukaa nje kama hivi. Kwa nini sasa wasitutengenezee mazingira? Hatujakataa kuhama. Kuhama ni swala la kawaida, lakini watutengenezee mazingira. Nyumba yangu kama hiyo, unaona? Mimi ni nyumba nimeachiwa ya urithi. Leo hii mimi nina pesa ya kujengea nyumba.
Kwa nini wasituambie kama wanakuja kutuvunjia tupate kutoa mapema? Wanakuja wanavamia tu, yani hao wavamizi. Wanavamia wanatufanya kama sisi wakimbizi, sisi wakimbizi sio.
Wengine wameshirikisha viongozi wenu?
Hakuna kiongozi yeyote, sio serikali ya mtaa, si diwani, si nani, hakuna anayejua. Hakuna kiongozi yeyote anayejua, wamekuja wametuvunjia tu.
Zoezi hilo limedaiwa kufanywa bila kuwashirikisha pia baadhi ya viongozi wa eneo hilo, jambo ambalo limesababisha baadhi ya wakazi hao kuhoji ni kwa nini serikali ipange kubomoa nyumba kwa kushtukiza, ambapo kupitia zoezi hilo kuna watu walioporwa vitu vyao na walipotaka kuhoji ujio wa kikundi hicho ambacho hakikuwa na sare za kuwatambulisha walikamatwa na polisi.
Vitu vyetu vinaharibika. Alafu kibaya zaidi wamevunja hata ma TV, maredio, unaona. Alafu kibaya zaidi wapo vijana wetu ambayo wamempiga pingu pale. Hebu yupo kijana wetu amefungwa pingu kama yeye ameiba, unaona. Ni jambo ambalo la kudhalilisha, unamdhalilisha mtu mpaka unampiga pingu. Hakufanya kitu chochote, nyumba yake amebomoa na pingu amefungwa mpaka sasa hivi amekaa pale. Hiyo si unyanyasaji huu?
Mmoja wa mkazi aliyepigwa pingu na polisi, Bwana Bakari Isa, amesema kilichosababisha ni baada ya yeye kulalamikia mtu mmoja kuiba redio yake wakati wa zoezi hilo likifanyika katika nyumba yake.
Kweli kwamba sikujibiwa lolote la maana. Sana sana tu nimeambiwa kwamba wewe unaleta fujo, unazungumza hivyo ili kwamba ili zoezi ulisitishe. Nikamwambia siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi ninauelewa na nina akili timamu. Kwa hiyo sasa swali linalotendeka sio vizuri kwamba hawa wavunjaji walitakiwa wavae sare, kwamba unajua kwamba huyu anayevunja ni mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kazi hii.
ITV ilifika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni ili kuzungumza naye kuhusu zoezi hilo, lakini jibu lililopatikana ni kwamba mkurugenzi ameenda kwenye kikao kwa waziri mkuu, huku diwani ya kata ya Ananasifu Bwana Abbas Tarimba alipofuatwa amesema yeye hakujulishwa kuhusu kufanyika kwa bomoa bomoa hiyo.
Kwanza labda nitoe pole sana kwa wale ambao wamefikwa na maswahiba haya. Hakika ni jambo la kusikitisha kuona kwamba mwenzio anabomolewa nyumba na hajui atakwenda kuishi wapi. Mimi sikutarajia kabisa kwamba manispaa kwa maana ya serikali kuweza kuchukua hatua kama hii ya nguvu ya kuweza kuwavunjia nyumba wakazi ambao hawajaonyesha kugoma kuhama, hawajaonyesha, isipokuwa hawajapewa viwanja kwa maana ya kupewa.
Mbele yangu ni baadhi ya nyumba za wakazi wa Mkunguni B eneo la Ananasifu Kinondoni. Lakini licha ya kwamba nyumba hizi zinadaiwa kubomolewa leo, wakazi wa eneo hili sasa wako njia panda, hawajui la kufanya baada ya nyumba zao kubomolewa, na mpaka sasa kila mmoja anajiuliza swali, akitoka hapa ataelekea wapi? Kutoka mtaa wa Mkunguni B eneo la Kinondoni Ananasifu jijini Dar es Salaam, Samaila, ITV.